Pambano limekamilika, umepoteza pambano. Kwanza si matokeo mazuri kwako, lakini umeyapokeaje matokeo haya?
Pambano hili mtoto kacheza vizuri, kacheza vizuri sana mtoto, lakini ile lengo la kumaliza knockout alikupuana.
Unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Yeye alikuwa yupo bora. Alikuwa yupo bora kabisa yani. Katika mpenzi wangu alikuwa hayupo bora kabisa bora.
Kwa nini unasema hakuwa bora wakati amefanikiwa kushinda?
Ni bado sana ninapomcheki, bado sana. Bado sana.
Unasema bado?
Bado sana, bado sana ngumi.
Mimi nataka kujua hiki kiburi cha kusema bado unakipata wapi wakati umepoteza pambano?
Ndo nirudiana nao. Nirudiana nao jamaa.
Unataka kurudiana naye?
Nirudiana nao.
Mpinzani wako amekwenda chini mara mbili. Unadhani matokeo yaliyotokea yalikuwa fair kwako?
Hakuna pamba nani ngumi yote alinipeka chini. Sema mwenyewe tu alikuwa anashindwa tu.
Alikuwa anaweweseka.
Alikuwa anaweseka tu. Sio kwamba anataka kunipiga knockout niende chini, hamna.
Pambano limetamatika, nini kinachofuata kwako?
Mimi nataka nirudiane nao tu.
Unataka urudiane naye?
Ya.
Bana, zungumza na mashabiki wako baada ya kupoteza pambano hili.
Baada ya kupata pambano hili, yani makocha ndio walichelewa kunitrain, lakini sasa ile nataka nirudiane nao tena, nikaa nao kambini kabisa.
Pambano limekamilika, umefanikiwa kushinda kwa ushindi wa majaji wote watatu.
Asante.
Kwamba ipi furaha yako kwanza kwenye ushindi huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru watu wangu wa Gongo la Mboto pamoja na Ukonga pamoja na Ulongoni kote kwa kunisapoti. Pia nashukuru watu wangu wa Gongo la Mboto kwa kunisapoti, watu wangu wa Ukonga wa Ulongoni kwa kunisapoti. Mimi nimefanya mazoezi muda mrefu na hii ndio ilikuwa ushindi wangu, na nilipanga nimpige KO, sema kwa vile bondia mkongwe pia amebisha, ndio maana nimempiga kwa pointi.
Umempiga kwa pointi. Unadhani ulikuwa bora kwenye eneo gani ambalo limesababisha umpige kwa pointi?
Nilikuwa bora, nimefanya mazoezi, nimetrain na kocha wangu Mazimba amenitrain, ndio maana nimefanya vizuri. Pia knockout iko inamkuta kwa sababu ya mara ya kwanza nilikuwa namlialia, sema alikopo anakaa knockout kabisa, sema ye ni mbishi tu.
Unaamini mpinzani wako alikuwa bora ndio maana umeshindwa kumpiga KO?
Hapana, hapana, alikuwa bora, alifanya mazoezi, lakini kitekniki nilimshinda.
Lakini anaamini hajakubaliana na matokeo haya. Anaamini kwamba yeye alikuwa bora zaidi yako.
Hapana, hapana, mimi nimemuini kila kitu, nimemzidi tekniki, ujanja, pia hata vitu vingine nimemzidi.
Anasema lakini ulikwenda chini.
Yeye alienda chini, alienda chini, alilamba sakafu na bahati mbaya ilitaka kumkuta KO.
Lakini anasema sakafu aliyolamba sio ngumi zako, ni yeye tu alikuwa hajakanyaga vizuri.
Basi refa asingemhesabia kama asingeenda chini, maana yake refa ndo ameona. So
Lakini anahitaji rematch na wewe, uko tayari?
hapana, siwezi nikarudiana naye.
Kwa nini hauwezi kurudiana naye?
Sasa hivi nasonga mbele tena, sirudi nyuma.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.